Idadi ya ukamilifu katika swala ya tarawehe ni raka ngapi? 20. Wameswali hivyo sahaba ridwanullahi alaihim katika zama Saidina Umar, zama za Saidina Uthman, zama za Saidina Ali, ikaenda hivyo mpaka wakati wa madhahib zote manne katika fiqhi, wakaendelea hivyo hivyo mpaka kuongezeka kule Madina, kwa sababu watu wa Makka wanafanya tawafu zikafika 36 mpaka 39 na witri mpaka 41, lakini zikaendelea idadi ni hiyo mpaka katika zama hizi ambazo kwamba tuishi ndani yake. Miaka kadhaa ya nyuma ilipokuja sasa shubha hii ikatatiza wengi, watu wakaambiwa sunna Mtume ni rakaa 8 peke yake, haifai kuongeza. Na mwingine akawa ana ujasiri hasa wa kusema sisi tutamfuata Mtume ama tutamfuata Umar. Yani wamefanya kama ni njia mbili tofauti yani. Yani sisi tumfuate Mtume ama tumfuate wewe? Utamfuata Mtume zaidi ya Saidina Umar?
Haiwezekani.
Utajua alichokifanya Mtume zaidi ya Saidina Umar radhiallahu anhu?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Alafu ukimfuata Umar, Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu ndio umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallu ala nabi.
kwa sababu yeye anamfahamu zaidi Mtume kuliko tunavyomfahamu mimi na wewe. Na hii ni nukta muhimu muhimu sana tuifahamu, ni kuwa mtu anapokwenda katika hadithi moja kwa moja akaifahamu kwa ufahamu wake, kisha akakwambia ni Mtume, sawa, kisha anakuja anapinga sahaba ama mwanachuoni, anaupinga ufahamu wa sahaba ama mwanachuoni, anakwambia tunauchukua ufahamu wa Mtume. Hapo atakaofahamu kuwa ni ufahamu wako, si ufahamu wa Mtume. Unapochukua aya, unapochukua hadithi ukaieleza, umeieleza aya na hadithi kwa ufahamu wako wewe, sio ufahamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ni maasuma, hadithi ni maasuma, haziwezi kukosea. Aya, hadithi iliyosihi haziwezi kukosea, lakini ufahamu wangu mimi na wewe katika aya, katika hadithi sio maasum, tunaweza kukosea. Sasa hapa ndipo tunapoteguka mara nyingi. Mtu utamsikia anakwambia sisi tumfate Mtume ama tumfate Imam Shafi. Umeona inavyowekwa eh? Na ikija kwa tone hii, kwa sauti hii inakuwa na utisho. Tumfate Mtume ama tumfate Imam Shafi? Tumfata Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini swali linakuja, mimi na Imam Shafi anayemfahamu zaidi Mtume nani?
Imam Shafi.
So mimi nikienda kwenye Bukhari nikachukua hadithi nikasema namfuata Mtume, ni ufahamu wangu katika hadithi ya Mtume, ni ufahamu wangu katika hadithi. Imam Shafi ufahamu wake ni mkubwa zaidi kuliko wangu, ni ufahamu wa salaf wa wema waliotangulia. Tuko makini eh? Ama mtu aje kuambia bana tutafuata kitabu na sunna ama sisi hatutoki katika kitabu na sunna. Wallahi sote hatutoki katika kitabu na sunna. Mara nyingine watu huifanya kama ni hakri kwa wao, yani hii ni sisi tu ndo watu kitabu na sunna. Ina maana wengine watu wa Taurati na Injili. Sote tuko chini ya kitabu na sunna, tunatofautiana katika ufahamu. Tunatofautiana katika ufahamu wa aya, ufahamu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo sisi tunamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini kwa ufahamu wa Imam Shafi, sio ufahamu wangu mimi na wewe wa zama zetu hizi. Naam. Tunamfuata Mtume kwa ufahamu wa Sayyidina Umar, sio kwa ufahamu wa mtu aliyofariki miaka 20 30 iliyopita. Haiwezekani kwa mkusanyiko wa masahaba na tabiina na salaf na wema waliotangulia na madhehebu yote manne wawe wote wako makosani, aliyoko sawa ni mtu ambaye kwamba amekuja miaka 50 60 iliyopita. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajid. Ama si hadithi hii jamani?
Hadithi.
Shikamaneni na sunna yangu na sunna za makhalifa waongofu baada yangu. Saidina Umar si katika makhalifa waongofu?
Naam. Allahumma salli ala.
Akileka hili si ni sunna ametokea. Sasa tunapokhalifu tumemfuata Mtume ama tumemkhalifu Mtume?
Tumemfuata Mtume.
Mtume amesema fateni sunna za makhalifa. Saidina Umar ametokea raka 20 katika tarawih, kisha wewe unakuja unamkhalifu Saidina Umar katika hili. Umemfuata Mtume ama umemkhalifu Mtume? Mtume akwambia mfuate.
Umemkhalifu Mtume.
Utakuwa umemkhalifu Mtume, hujamfuata Mtume.
Naam.